Bismillahir Rahmanir Rahim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Amma ba'd. Ayuha al-mushahiduna al-kiram, uhayyikum bit-tahiyya al-mubaraka. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Wapenzi watazamaji, nichukue fursa hii kwanza kumshukuru Mola wangu kwa kunijalia kuwa hai, lakini pia na kupata fursa ya kujumuika nanyi popote mlipo duniani. Tayari kwa kufuatilia chaneli yetu tushakuwa wana familia. Mwenyezi Mungu atuunganishe maisha haya mpaka maisha ya kesho akhira. Kwa kweli kama tulivyokwisha kusema katika kauli tangulizi za nyuma, pengine patakapokuwa miezi miwili au mitatu, tupo katika isti'dad, tupo katika rihla kutoka hapa Tanzania mpaka kuelekea nchi ya Mombasa, Kenya. Hiyo nia ipo, na hata pia tulikuwepo na tulizunguka baadhi ya maeneo katika nchi hiyo. Tulianza Mombasa yenyewe town, tukasogea pembezoni kidogo, lakini tulifika mpaka Kilifi. Safari hii tutakapokwenda inshallah, bila shaka na Nairobi, sehemu za Eastleigh, ndugu zetu wengi wapo huko, tutafanya ziara hiyo inshallah, ni matumaini yetu. Lakini kundi hili wiki iliyopita au Ijumaa iliyopita tulikuwa nalo kundi hili, na kwa kweli baada ya kumtegemea Mwenyezi Mungu katika shughuli hizi za jihadi, yani maarakatu sio ile ya kupambana vita, isipokuwa ni maaraka kumhajim jini. Kwa hiyo nasibisha na kundi hili kuliita asal jin, bakora ya majini. Ibn Taymiyyah rahimahullah anasema a'dham jihad, jihadi kubwa au jihad akbar, baada ya ile jihadi kwenda katika ardhi maarakia, imma tantasir wa imma an tastashhide, ile jihadi ya kukata shingo au ukapona ukarudi na intidhari ya kupona ukapata shahada. Jihadi kubwa ni kupambana na kiumbe ambaye ana nguvu kuliko wewe, na yeye anakuona na wewe humuoni, ambaye ni jini. Jini ana uwezo mkubwa, anaweza kumbeba mwenzie na mwenzie mpaka wakafika kuigusa mbingu. Majini wanaweza, na hata huo upepo wa angani hauwapeperushi. Tarfata aini au biaqalli tarfata aini, kupepesa jicho au uchache wa kupepesa jicho. Jini anaweza kusafiri umbali kwenda kama Amerika na akarudi Tanzania. Tunao nasi ya Qur'an, waqala ifritun min aljin ana atika bihi qabla an taquma min maqamik, mimi naweza Mfalme Suleimani kukileta kiti cha Malkia Balqisi, walaha arshun adhim, tena ni kikubwa kile kiti, majini wana nguvu, na mimi juu ya kukibeba qawiyun, na nguvu. Kwa hiyo majini wana nguvu, ule upepo wake ukikukumba unaweza ukapoteza maisha, lakini naweza nikaenda kukuletea kwa muda mchache. Kwa hiyo wanasafiri wenzetu majini kwa kasi ya ajabu, na wanaenda mpaka mbinguni bila ndege. Wa anna lamasna samaa fajannaha muliat hara, zote hizo ni ushahidi, majini wanaenda mpaka mbinguni. Na majini wasikie hivi hivi, maumbile yao mabaya yanatisha. Macho yetu yamepasuka hivi, wao yamepasuka hivi, afu yanawaka. Wana manyoya vifuani, afu vifua vyao viko nyuma, magoti yako nyuma, visigino viko mbele. Hatari, hatari. Na wana uwezo wa kujibadilisha mfumo wa vile vitu vibaya vibaya vyote, paka, nyoka, mamba. Na jini ana uwezo wa kukutokea ukamuona mubashara live, lakini kama anataka faida kwako hakutokei mpaka akuvae. Jini anakuvaa, anasema inna shaitan yajrib majra dam. Kuna shaitani anaitwa al-khannas, akaa kwa roho muda wote. Kwa hiyo jini Anakuvaa ndo anakutokea. Akishakutokea hata akutokee kwa namna gani huwezi kuogopa, sababu amekuvaa. Kwa hiyo unakuwa ile roho ya kijini jini, na utaongea naye. Mara nyingine ukienda toilet, ndio maana unaomba dua, nayo ni nasi ya hadithi, Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khabaith. Ina maana khabaithi, wapo mashetani vipofu kule wanapapasa tu hivi walolaanika. Ndio maana ukienda jistiri kichwa. Malasafi wakukishika utosi wewe, yani umepona kiharusi. Ndio maana watu wengi sana toilet, Ijumaa alikuwa anaoga akadondoka kule chooni, kuna mizigo ya majini kule. Kwa unaendaenda bila dua. Kwenye majumba yetu kuna baadhi ya mashetani kama wale wanaitwa moshi wale, shasahau jina lao la kitaalamu, wanaishi katika majumba yetu. Wana kabila 660, wengine wanasema wana kabila 2000 majini. Lakini majini wa mwisho maariji wanaitwa hawa, wana maumbile kama ya kibinadamu, lakini wana power sana. Lakini wengine wakubwa waweza kuta ili jumba dogo hili. Kwa hiyo majini ni ndugu zetu, hata unune Sheikh Musa, wale waumini. Lakini sasa kwa hiyo majini hawa akikutokea bila kukuvaa unapatwa na wasiwasi, unakufa hapo hapo. Na hawa majini wana tabia za kibinadamu, wana kabila, wanaoa, wanazaa. Sasa nasema hivi, pale Kenya tutakwenda. Niliwaambia wasiwe na haraka, nashukuru safari hii watu wamesoma sana mitandao, wameielewa, wananipigia simu wasema, Shekhe, mbona umetuwekea muda mrefu mpaka tukusubiri? Nashukuru. Na hata leo na jana nimefikwa na Wakenya, japo wameiona klipu ile, wanajua shekhe haendi sasa. Ila ile ofisi yetu iliyokuwa kule Guraya wamepiga simu nyingi, shekhe anakuja lini? Naambia mshaambiwa atakuja baada ya miezi miwili mitatu, bado. Ila nasema Mwenyezi Mungu alijalie ili kundi hili kwanza wajue hapo katika jihadi na wasiogope kujinasibisha na mapambano haya. Ili kundi hili tunatarajia inshallah likitoka Kenya, baada ya Kenya tunatarajia tuanze moja kwa moja na nchi ya Marekani, na kwa uwezo wa Allah tuna uwezo wa kufanya hivyo, japo pengine nchi ya Saudi itakuwa jirani zaidi, kwa sababu kuna mtu mmoja yuko kule pia alisha apply mambo ya pakufikia. Lakini nchi hii ya USA naweza nikasema katika nchi za mbali hapa tuna macustomers, tuna wateja wetu wengi kuliko nchi nyingine yoyote. Kuna ndugu zetu Wazigua wako kule, sawa eh? Wako ndugu zetu Wazigua, hivi viumbe vimewakamata kweli kweli na mpaka vimewazidia, wanakuja sana hapa. Na hata jana nafikiri kuna mmoja ashasafiri, sijui yuko hapa, wanakuja kwa kweli. Sasa safari hii ili kundi lote hili litakwenda tukakamate majini ya Kiamerika. Kubwa zaidi ndugu zangu, tujitahidi kizungu. Maana pengine jini litaanza, what is this, my name is Fruit. Basi na wewe unagonga kizungu hatari mpaka jini mwenyewe anakaa asema it's okay, okay. Yatakuwepo. Nafikiri mtu akipandisha Sheikh Abubakar, Sheikh Abubakar anaongea Kiingereza vizuri sana. Unajua jirani zetu wa Kenya, yes no yes no nzao, ametusaidia.
Kabisa.
Ametusaidia Kiingereza pale. Kwa hiyo pia katika kujiandaa sio adhkari tu na hiyo lugha, lakini mpo fiti. Mpo fiti. Kwa hiyo hapo USA ninachosema watu wa USA waelewa sana. Inshallah tutakuja, na mshawahi kunikaribisha mara kadhaa. Tena kwa klipu hii niseme kuna mtu mmoja ambaye hata baadhi ya mashekhe kadhaa amewaita kutoka huku na aliniomba sana. Bahati mbaya amenipata kwenye mtandao wa internet, lakini nina simu nyingi, sikuikremu ile simu yake, pia anipigie kwa sababu mambo yameiva. Mambo yameiva, tutakuja kutia baraka katika nchi hiyo. Lakini pia situitie majini tu, pia tunataka sehemu zinazopatikana Waislamu tukafanye mihadhara. Sawa eh? Kundi limekamilika. Hata kama tutafika Uhindini basi watu watakaongea Urdu, Panjabi, Pashto wapo, hamna neno.
Hata kama watu itakuwa ni French basi tunao ujumbe utafika, na hata kama ni Kizungu haina neno, ila mtu ni lugha ya mama yake. Tukipata pa Kiswahili hapo panatisha. Tukipata pa Kiswahili hapo panatisha. Ila nifanye utani kwa ndugu zangu wala kwa Marekani, wale ndugu zangu wazigua wale wananichapaga kizigua hicho bado sijakiweza, lakini niliwaambia nitajifunza. Wapo kule baadhi wanaongea Kizigua, sio uende Marekani tu ujua ujiandae na Kiingereza kingi, na Kizigua pia vile vile kinagongwa ndani ya Marekani. Kwa hiyo tutakwenda pale inshallah, tutaenda na kundi hili na mazingira yatasafishika na shifa itapatikana. Kinachoturudisha Kenya hapa, tulivyoona kuna mambo ya uchaguzi tukarudi, lakini hatujaridhika, kuna watu hatujawamaliza. Na kuna watu wengine wamekuja bismillah, anataka kufanya dua zake, tunamwambia sisi tushasafiri. Nasema nimekuja mbio. Na wengine wanapata taarifa, sisi tunakwenda. Mpaka leo ile sehemu tuliofikia watu hufika na hupiga simu. Na mpaka leo kuna watu watuma SMS, shekhe huko Tanzania huko wapi? Sasa dunia ndogo hii. Kwa hiyo barnamaji inayosema kuna mawili sana sana, 70% tutaanzia hapo Marekani baada ya Kenya, alafu ndo tuingie pengine South Africa. Lakini baada ya South kuna pahala mpaka nishawahi kuweka branch yangu UK. UK mbona na usahau ule mji jamani? UK pale nishasahau miji hiyo ya watu, lakini pale nilitakiwa niende muda mrefu. Tutakwenda inshallah. Mambo ni dua, msitishike mambo ya visa nini, yote Allah atafungua yote. Sisi tunapenda kufuata sharia za kidunia na sharia za kiakhera. Tutapata visa, tutakwenda Marekani kwa muda, alafu tukirudi hapo South tutakwenda. Lakini kuna mji mwingine ambao ni mipango ya Mungu, coronavirus COVID-19, sijui hilo jina limetokea wapi, wanajua wenyewe. Ilibakia sekunde niende katika nchi ya Omani. Sasa hivi sasa COVID-19 ishakwisha, tutakwenda japo kuchelewa. Maanake hapo Omani ndio usiseme, watu huhusudiana, huoneana choyo, tumiana majini, hurushana akili. Mimba miezi 9 ugeuzwa mtu kwenda chooni tena hamna kitu, uenda kujisaidia tu. Kwa hiyo hapo napo tutaingia. Japo mtu mmoja ni rafiki yangu kipenzi alikuja akaniambia, shekhe, nigangue naoza mwili bwana. Unaozaje? Ambie baada ya kwenda hapo Omani hapo bwana, nimekutana na maji marefu siwezi kuogelea. Nimeenda kutibu, nimerudi mdomo umepinda. Na rafiki yetu fulani nimemjia, ambia ndio, ambia alivyotoka tu kule kurudi hapa kafa. Nikamwambia jihadi tutakwenda. Kundi langu likinegomea nitakwenda mimi. Sasa Omani pamesifiwa, watu wake walaini, roho zao nzuri. Na hapa sijui kama kuna mtu hajavaa kanzu ya Kiomani. Sifanye maskhara bana. Tutakwenda napo hapo Omani inshallah. Kisha baada ya Omani, mwisho kabisa Mwenyezi Mungu akijalia hizi ziara kama zitakamilika kwa haraka, insha Allah tutaenda ihda amraini, jiwe moja kwa ndege wawili. Tumeazimia mwaka huu kwenda kufanya ibada ya hija, lakini tutaanza na umra kwa kundi kundi, ili tukimaliza ibada ya umra pia vile vile tufanye tiba hizi, tufanye ruqya, tufanye dua katika majumba ya watu, kwa sababu kule nako tuna watu wengi na dawa za mashetani tushawatumia sana. Riadhi tushatuma dawa, Damaji tushatuma dawa, Taifu tushapeleka dawa, na sehemu kadha wa kadha mpaka Madina, mpaka Madina. Kwa hiyo hapo napo tukifika angalau wakati tunafanya kazi za tablighi tulikuwa ukishafanya kuna kitu kwa lugha ya Kihindi kinaitwa garkuzali. Unatoa garkuzali. Garkuzali maana yake unatoa ahwali, ripoti. Sasa hii kazi tumetumwa na mwenyewe ni Mtume Muhammad. Kwa hiyo lazima twende ziara Madina pale tumpelekee ripoti Mtume ili chaji iongezeke. Hata hao majini wenyewe ukifika Mash'aril Haram, inna safa wal marwata min sha'airillah, ukifika sehemu kama hizo hao majini wenyewe anasema, unajua Sheikh Osman siku hizi ni alhaji bwana.
Majini wenyewe wanaelewa. Kwa hiyo kule tutaenda kuongeza chaji, tutaenda kuchaji pale, tutaenda kuchaji pale, hapo napo tutaenda. Wenzetu wengi, marafiki zangu wameenda, wamethubutu. Nchi ya Saudia yetu ile yetu, wameenda wamefanya hijama na kadhalika. Na nashukuru watu wengi wanaopata hizi video zetu, washanipigia simu. Kuna mtu ambia, bwana, umeelezea historia ya Bi Hajra, nalia niko ndani ya msikiti wa Haram. Sema alhamdulillah, dawa yangu ishafika Maka, bado sijafika. Mwingine anasema da, shekhe, umeongea imada ya kumswalia Mtume mpaka nimesisimka. Mimi niko Madina hapa nasoma mpaka nimeenda pale Babu Salam pale, nimeenda kumtolea Mtume salamu kwenye lile kaburi lile. Sema alhamdulillah, Mtume atakuwa anazisikia hizo. Lakini wa mwisho akanambia, da, kumbe Saina Hamza ndo alikufa hivi, nimelia. Basi nami niko hapa maeneo ya mlima Uhudi, nalichungulia, maana lazima upande hapo. Nalichungulia. Nini unachungulia? Kaburi la Saina Hamza. Kaambia basi inshallah tusalimie wote uwetu wao. Na siku nyingine nikaponda ponda kumponda huyu Abu Jahali, Abal Hikma. Mtu mmoja ambia, da shekhe bwana, sikutaka kukuambia maneno haya, lakini usinione hivi sasa natoka chooni. Shekhe ambia, ah, sasa mambo gani kuniaga umetoka chooni? Ambia kwa sababu serikali ya Saudia baitu hammam al-khala, sehemu ya kufanya haja wameijenga kwenye nyumba ya mzee Abu Jahali. Nikasema basi mambo mazuri, nasi tukija japo hatuna pengine haja hizo, tutajitahidi. Tutajitahidi. Man lam yahtam bi amri almuslimina falaysa minna. So sisimkwa na mambo ya Waislamu si katika sisi. Sasa leo tutibie baadhi ya watu, lakini pia ni tiba elekezi, hata mwingine akija ajue. Leo tunataka kufanya kwa haraka tiba ya arruqya sharia, ambazo hata huko kwengine tutafanya. Kwanza itambulike, kuna baadhi ya watu wamesomewa sana, lakini anasema yule mdudu wake hulia tu, lakini haongei. Anatamani at least azungumze ili kusudi ajue nini anataka ili waachane, kwa sababu kuna jini mwingine hawezi kuondoka ila kwa njia ya mazungumzo. Ndio maana ulama kwa mfano zile thumma stawa ila samaa wa hiya dukhanin faqala laha walil ardi, wameziorodhesha zile, waqalu lijuludihim lima shahidtum alaina, wakasema hizi ni aya za kumtaka jini aseme. Yani kuna baadhi ya watu wanajua kumzungumzisha jini si ruhusa wala si ishu, ni ishu, isipokuwa majini wana fitna. Kwa hiyo kinachotakiwa ni kuchunga zile fitna zao, wasifitinishe, asikwambie nimerogwa na fulani, lakini jini amefungwa. Sasa kama amefungwa yule jini, kinachotakiwa umsaidie kumfungua ili aondoke. Na kuna baadhi ya watu wanapandisha lakini hawazungumzi. Iko haja ya kuzijua zile aya, sawa eh? Ya kuzijua zile aya ili adhihiri, maana kazi ndogo. Mwenyewe akwambia nishasomewa sana, nataka mtu akunizungumzisha niondoke. Sawa eh? Haina haja kwamba lazima upambane usome mpaka upasuke kifua, haina maana hiyo. Elimu ya ruqya hatujasomeshwa hivyo. Elimu ya ruqya hatujasomeshwa hivyo. Kwa hiyo kuna aya za kumtaka jini, lakini kuna mwingine hana jini, ana sihiri tu. Sasa mtu ana sihiri, wewe unasoma ruqya nzima vizuri, lakini wajichosha. Wajua ruqya na sheria kweli kweli, kuna baadhi ya aya unazirudia mara 70. Sasa kuna aya zinaitwa ibtalu sihiri, kama zile wauhaina inna Allaha sayubtilu, zimeandikwa kwa ajili ya kubatilisha sihiri hiyo. Na kuna watu wengine wamefungika kifungo cha kiuchawi, na kuna watu wengine wamechukuliwa misukule wa harum majar wa mashbaha dhalika na kuendelea. Sasa leo hapa nitaelekeza baadhi ya vitu kadhaa. Wako ndugu zetu hawa, hebu tuangalie baadhi ya mambo ambayo yameswibu. Hatutaki mtu arufaishe sauti, akirufaisha mkono nitamwelezea nini kinachomsibu. Kwa haraka haraka leo tutatiania nzito na tutawachoma moto mashetani. Hakuna tabia kwamba anasomewa afu baada ya muda make pia ili nilieleze kwamba mimi nina mdudu wangu akisomewa anakaa pembeni, alafu nikishatoka kwa mwili mwanansubiri njiani. Kwanza alokupa elimu hiyo nani? Kwamba jini huyo ana akili hizo. Kwa taarifa fupi, jini hana akili. Majini wanyama, Huyo jini wa miaka 100 akili zake ni sawasawa na akili za mtoto wa miaka 5 wa kibinadamu. Akili za sawasawa hawana, ndio maana wanaghuruliwa. Utakuta majini 100 wamemuingia mdada mmoja, alafu ukiwauliza mmeahidiwa nini, ambia tumeahidiwa tutapewa njiwa. Nyie mna akili unjiwa mnagawanaje majini 100 nini? Majini mtanisamehe, nazungumzia wale walomwasi Mungu. Nyie wema, Mwenyezi Mungu akutawilishieni umri wenu, tukutane peponi majini wema. Sisemi mie. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwasilimisha baadhi ya majini. Kuna jini anaitwa Samhaj, akasema anaitwa Abdallah Sayyidina Ali, akasema jazahullahu khaira, jazahullahu khaira. Haya sasa, dalili za mtu alioingiwa na shetani wa kijini ndani ya kiwiliwili. Ukiwa na dalili hizi utaniambia shetani wako nani, na leo leo utapoa inshallah khairi mara moja. Na aya unazotakiwa kusomewa wewe na huyo mwingine anayesikia klasi hii au darsa hii ajue, akienda kwa mwalimu aseme afanyiwe shughuli hii. Wajua hii elimu ya ruqya, hii elimu ya ruqya ni elimu hasa na ina matawi mengi na inatakiwa ichukuliwe kwa usahihi wake, sio kudodosa doso, sio barka barka ya elimu ya ruqya. Kwa sababu ni elimu nzuri, itasaidia watu, utapata thawabu na chumo la kidunia utapata. Wala tansa nasibaka minad dunya, hujakatazwa. Lakini pia ni elimu hatari kama wewe huijui. Nenda Unguja afu uje uniambie. Unguja kuna bwana mmoja alikuja mtu akamsomea bismillahirrahmanirrahim, jini haya, akamwambia nitakuonesha leo, leo nitakuonesha. Haya baba, wala dhalin amin. Akamwambia mgonjwa, unajisikiaje? Ah, kidogo nafuu. Ambia sasa kesho njoo nimkomeshe, ndo watajua Qurani zimelala hapa. Fanya mchezo nini? Kesho wanakuja kwa daktari wao, anachungulia dirisha, nani wale wagonjwa wako haja huko huko, stop uganga basi ushaisha. Kulikoni? Sitaki, mnanitafutia matatizo. Matatizo gani akhi? Alivyosoma ile rukia, la haula, majini wanafujo, basi walimnyonga mguu wake. Yani walipoenda kesho asubuhi kulipopambazuka, kisigino kiko mbele, vidole viko nyuma. Afa mchezo na majini. Mwingine tukawa tunasoma soma, basi shekhe, usiku tulipigwa bakora hizo. Yani kile ukiona chwai, subhanallah, basi bakora kweli kweli. Naambia shekhe, unanitania, unanitisha. Naambia shekhe, nimepigwa, yani nimetandikwa kweli kweli, sisomi tena rukia. Nikamwambia usiogope, usiogope. Lakini baya zaidi, fuatilia. Siwatishi watu wasiache rukia, wafanye, fuatilia. Watu wengi wanaofanya rukia, kwa sababu ukimtoa jini kwenye kichwa anakutafuta miezi, basi mara nyingi wanakuwa na ufukara au familia inazaa vilema au kunakuwa kuna matatizo au wanaacha wake zao. Yani watu wengi wanaofanya ruqya unakuta anaachana na mkewe, yule shetani analeta vituko vituko, kwa sababu umepewa shoka, huyu anakufa kwa shoka, wewe unaenda kumuua kwa kisu, utamweza wapi? Kwa hiyo ruqya ina aksami kathira, mafungu mengi. Kwa hiyo tuthubutu kufanya ruqya, tusome hivi. La mwisho hapo sasa, siongezei kuongea maana naongea sana. La mwisho, hata huyu mgonjwa, katika kauli za wanazuoni wanasema huyu mgonjwa unayemtibia, kama huwezi kumtibu bora umwache, kwa sababu mara nyingine unamzidisha mara hizi. Kuna baadhi ya watu wameenda kupigwa jina la Yesu kwa sababu alivyoenda kusomewa na maustadhi anaona vimelipuka zaidi. Wapo hawapo? Wapo. Kwamba nilivyosomewa vimezidi. Mara nyingine unamkuta msoma rukia ana janaba, tena janaba 10, hata hajajitwairisha. Hichi si kitu cha kuchukulia hizi hichi. Hana udhu, hajafanya adhkari, anavamia vamia. Zamani nilikuwa na mwanafunzi wangu mmoja mgonjwa wa rukia, wanafunzi wawili walinitokea, nawapenda sana. Mmoja wao alikuwa anamsomea mgonjwa bismillahirrahmanirrahim, afu yule jini anamsinzia. Basi yule mgonjwa, wewe Allahu akbar, bismillahirrahmanirrahim. Nikamwambia mzee, mbona unaendesha gari? Na usingizi hatari, hasomi analala. Lakini mwingine nampenda sana, ni rafiki yangu, Naye alipomtokea nikamwambia zidisha kusomea utapona. Yaani yeye anamsomea mgonjwa bismillahirrahmanirrahim. Sasa mgonjwa akatoka mbio, ambia shekhe, mbona shekhe anasomea analia? Nikamwambia uchungu wa Qur'ani uchungu wapi? Madudu yamekuja kiaina aina. Nikamwambia somea, akapona kabisa. Kwa hiyo haya mambo haya si mchezo. Si mchezo. Zamani wakati hatujabobea elimu ya ruqya nilikuwa nikisoma naona kabisa. Yaani naona mkono unacheza. Ta, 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 ta. Nasema mbona huu mtihani? Basi namwacha kwanza yule mgonjwa, inna Allah sayubtilu, inna Allah sayubtilu, bana panatulia. Ona panacheza huko. Nasema ngoja nikachukue udhu upya. Naweza ukatokea mlango wa pili unaona mchezo. Si mchezo. Hao watu wenyewe majini kabla ya majini. Lakini nilikutana na mzee mmoja akaja, mbibi. Akanambia mwanangu, mimi nimekuja lakini mimi mwanga. Nikimfanya mtu tu anakufa hapo hapo. Nasema toba ya ilahi. Unasemaje? Nataka usomee niache. Na ukinishindwa naanza na wewe. Sema ya Rabbi. Nikamgonga rukia. Sasa pia unachukua ripoti kwa yale majanga mtu aliopitia, unakaa vizuri kidogo. Dalili za mtu alioingiwa na shetani wa kijini ndani ya kiwiliwili chake. Mtu anaweza kuwa na shetani wa kijini na asijitokeze, na ikawa anasumbuliwa na maumivu tu au tafrani za kindoa au kikazi, na akashindwa nini kuelewa nini kinachomsumbua. Ukiziona hizi dalili utaniambia unazo. Dalili ya mwanzo, kuumwa kichwa upande mmoja, masikio, meno, mgongo, kiuno, kubana kifua. Yule kule mwisho, kama unayo dalili hiyo zitaandamana na dalili tatu: kuumwa tumbo chini ya kitovu, moyo kwenda mbio na kushtuka bila sababu, kushika moto mwili hasa miguu, pamoja na ganzi na maumivu makali. Vipo havipo? Very good. Huyu anaita wanachuoni shetani, inaitwa anaqun. Huno kinishingo hapa, jild raqaba. Sasa mtu au kama yule mwenye alama kama hizi, sawa, simtuhumu, lakini miongoni mwa matatizo aliokuwa nayo, ukiwa na shetani ya anaq, kwanza unakuwa una kitu kimekaa hapa digidigi shingoni, unahisi kitu kama kishuke, hakishuki wala hakitoki, unaona nikitapika itakuwa nafuu, lakini kinaandamana kuwa na hasira, na kikipanda ndo unamkuta mtu anaanza kulia peke yake bila sababu, anahisi apige kelele, na kama atalia anapata nafuu. Watu kama Kenya wanasema nahisi dhiki. Kwa hiyo ukijihisi una dhiki, neno jingine zuri wanasema tafrani. Tafrani, ukihisi una dhiki na tafrani, basi una huyo shetani anaitwa anaq. Kwa hiyo ishu yake kubwa ni kuleta hasira, lakini mbali ya hasira huwa mtu huyu pia kwa jina jingine anaitwa ashiku. Pia jini huyu huwa anasababisha mtu kuachika ndani ya ndoa au kuacha, kwa sababu anafanya mambo kana kwamba ni akili yake, lakini si akili yake, ni ile hasira ya kishetani. Na huyu alithibiti zama za Mtume Muhammad. Mtume aliwaona watu wawili yatasabani, wanatukanana, hata audajuhu, mpaka mmoja lile shipa la shingo limemvimba kwa hasira. Mtume sema lau qala, lau angesema a'udhu minashaitani rajim, a'udhu billahi minashaitani rajim, au a'udhu billahi samiil alim minashaitani rajim, la dhahaba ma yajidu. Angesema hivyo yangemuondoka yale yalomkuta katika kisirani. Akaambiwa lau ta'awadh billahi ya akhi, chukua udhu ujimlani shetani, umlani shetani. Kwa hiyo na weye ukiona uko mbali na matwabibu, soma a'udhu billahi minashaitani rajim, kaa chini, jichukulie udhu, atashuka. Lakini tiba yako wewe unatakiwa tiba ya arruqya shar'iyya, na baada ya tiba ya ruqya za sheria kuna baadhi ya aya inatakiwa usomewe kwa idadi ambayo wanawachuoni wameiweka. Kwa hiyo qari mmoja atachukua kichwa hicho akamsomee hizi, utaona mara moja zitaisha. Mbona kitabu unaniumbua? Ehe. Ufumbuzi wa kumtoa jini mahaba, miongoni mwa mbinu zake nyingi ambazo zimeelezwa na wanachuoni. Utamsomea aya hii mara 14, dhalika taqdirul azizil alim.
Mara 14. Usizidishe kwa akili yako mara 15. Hicho kiumbe kitakuwa hakitoki hicho, au kitatoka mara kikujie wewe. Kwa hiyo utasema dhalika taqdirul azizil alimi mara 14. Halafu utasoma salamun qawlan min rabbir rahim. Wanasema siri ya suratu Yasini iko hapa. Sheikh, uko wapi wewe? Siri yake iko hapa. Hii utaisoma mara 10. Baada ya kisomo cha ruqya hii utaenda kuisoma hivyo, halafu utaisoma hii mara 4. Awalaisa alladhi khalaqa as-samawati wal arda biqadirin ala an yakhluqa mithlahum. Sawa, eh? Nani anafanya shughuli hiyo? Ustadhi Qari. Haya, mchukue mama yule aelekee kibla, halafu ufanye shughuli, au acha nitakupa mwishoni, lakini ilizingatie hilo. Dalili nyingine naomba nitaje watatu tu, wengine nitawatajia kwa sababu ni wengi na hali yangu si nzuri. Dalili nyingine za mtu alosibiwa na athari za kishetani wa kijini, samani sana, kina mama kuumwa sana tumbo wakati wa karenda na kutoa damu nyingi sana au damu chache sana ikiandamana na alama ya kizunguzungu na kudondoka, hali ya kuzimia kwa muda mrefu, lakini inaandamana pamoja na kusikia kitu kucheza tumboni bila ya ujauzito na tumbo kuwa kubwa kama ya ujauzito. Kamera zetu mtawahifadhi, msiwaelekezee hao. Nani ana alama hiyo? Wote wawili. Haya, sasa hawa kwanza wanasihiri tumboni. Al-Allama Sheikh Abdul Latif utafanya kazi yao, wafanyiwe ruqya, utamchukua na mtu mwingine hapo, na katika ruqya intakiwa utawasomea aya za kubatilisha sihiri. Aya zenyewe hizi itaanzia pale wa uhaina ila Musa an alqi asaka, zile uzisome sana, lakini aya hii naomba uisome mara 23, itabatilisha vile vya tumboni. Waqadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an manthura. Utaona watapiga kelele sana na ile habari tumboni itasambaratika hapo hapo. Tukimaliza naomba ufanye hiyo fikra juu yao. Lakini pia vile vile dalili zengine naomba nzitaje kwa haraka, nikiangalia hichi kitabu nitachoka. Ashiakumsi matusi, ndoto za tendo la ndoa mara kwa mara, hiyo moja. Lakini pia chuki ndani ya ndoa, kutamani kuachwa bila sababu, na kwa upande wa mwanaume kutamani kuacha bila sababu. Lakini pia kuwa na hamu na mwenza ukiwa mbali naye, lakini ukiwa karibu naye unamchukia, na kama ni baba basi kupotelewa nguvu. Hizi dalili ni katika zile dalili za hatari, na wanawake wengi wameachwa kwa sababu ya majini hayo, ndio mahaba yenyewe. Kuna mwenye alama hii, maana alama hii huwa haikosagi. Haya, kule kumetajwa, lakini inakuaga alama ya wengi. Majini haya watu wanaamini majini mahaba hawapandi, wanapanda bwana, wanapanda. Naomba muwazungumzishie aya za kuzungumza tanzia pale thumma stawa ila sama waqalu lijuludihim, alafu takadu tamayazu, alafu ajalu baina wa baina aljinnati nasaba. Hizo mtazisoma mara moja moja tu, alafu wakishafanya hivyo pia utawasomea zile aya za shifa kuanzia pale qatiluhum yu'adhibuhum Allah mpaka mwisho, utamalizia mpaka hapa wa idha maridtu fahuwa yashfini. Zipo aya mutafarriqati, lakini utazipelekea kwa mutawaliati. Fanya mara moja moja, utakuta hicho kiburi cha mashetani. Lakini pia nitawaelekeza wachache wale ambao aya za kubatilisha uchawi, na baadhi ya kuna jini ambaye ni mkaidi, kama atakuwepo pia vile vile nitakwambieni dalili zake. Dalili ni nyingi za mashetani. Alhasiri, kila mtu ambaye hajakaa sawa anajihisi wasiwasi, anajihisi kufa, anajihisi mambo yake kurudi nyuma. Nimechoka, kaseti sitaki iwe ndefu, nitakuelekezeni. Yule ambaye ana hasadi hana haja ya kufanyiwa rukia, atafanyiwa tiba ya hasad na nitakupa alama za hasad. Lakini yule ambaye amerogezewa basi pia hana haja ya rukia, atapata baadhi ya aya hizo zitaisha. Na kuna wengine watapata rukia ya maji kutokamana na yale ambayo yamewasibu na watapona. Kwa hiyo leo utaona jambo dakika 45 tu ushakuwa mzima na Allah atakupa shifa.
Isipokuwa muda mchache mlinganiwe uungu, na sharti moja tu, mmevaa kistara, mnapendeza, ndio inavyotakiwa, na hatuna shaka na imani yenu, lakini lazima tuongezee. Eneo la ruqya lina masharti yake. Sharti ya mwanzo, mapambo yote ambayo hayafai na sharia yaondolewe. Mtu asisuke rasta kwa mfano iliyokuwepo sasa. Lakini jambo la pili, marangi kwenye kucha hayafai, na kama una nguo ina picha ya viumbe hai pia iondoshwe. Lakini pia uungu, na usione kwamba leo nimefika kwa Sheikh Othman napona hapo hapo. Innama yashfi Allahu ta'ala, ina amanti billah, ana da'autu Allah. Ukimwamini Mungu nitamwomba atakupa afya. Kwa hiyo la mwanzo kabisa, mimi na wewe tushirikiane kumwomba Mungu akupe afya. Lakini la mwisho kubwa, asiwepo mtu ana kitu amefunga mwilini kama irizi, talasimu, akiwa anayakini kwamba lilipewa inalilinda, hivyo vitu asiwe navyo hivyo. Kama hivyo havipo, basi inshallah mtu pia akiingia sehemu ya rukia ikatokea vurugu kidogo, awe rahamu wake karibu, awe na suruali yake, afu amwelekee Allah. Na wagonjwa tutakutilieni nia, na wote watakaozunguka eneo la rukia nao watie nia, na sisi matabibu tunawasomea tuwatilie nia, lakini asiwe tabibu hata mmoja atie udhu, alafu zile dua na adhkar sabaha wal masaa awe amezikamilisha. Akifanya mwenyewe uzoefu amekwisha. Lakini la mwisho, mazungumzo ya kitauhidi. Majini wana tabia ya kututega. Akakwambia jini, ustadhi unitoi, usiseme nitakutoa, nishatoa wengi. Anakuona we dhaifu, atakushambulia. Mwambie mimi kukutoa siwezi, anayekutoa ni Allah, hata ulipo unajua wewe. Lakini nionye jambo la mwisho, jini kama si mkorofi hakuna kumuua, hakuna kumsomea aya za adhabu. Jini akiwa si mkorofi, elewana naye, mbembeleze asilimu. Na kama anasilimu huwa wanatoa msaada, muombe atoe majini wengine kama wamo, awakamate awatoe. Kwa hiyo pia itarahisisha. Utasoma rukia aya chache tu, jini yule atadhihiri. Utamuuliza maswali ambayo nitakupa, umuulize rangi yake, umuulize jina lake, umuulize jinsia yake, umuulize amekaa wapi katika mwili, amekuja kwa lengo gani. Lakini maneno ya fitna usiruhusu. Usimwambie umetumwa na nani, ambie ngoja nikwambie aliyokutuma, ambie usinieleze. Na atakapotoka mwambie atoke, lakini umkanye asirudie, na ale kiapo kwamba akirudia apizwe. Akirudia kweli anajiapiza, anapata balaa na hawezi kukubali. Na atoke kwa miguu tu au kwa mikono au mdomoni kwa njia ya hewa, na umwambie asitoke mpaka afungue sihiri, ili huyu mgonjwa aitapike muda ule ule. Atatapika, kama si ya kutapikwa basi akienda chooni haja kubwa haja ndogo itatoka, ila usimruhusu atoke machoni. Ili naomba, kwa sababu ukimruhusu akitokea machoni maisha yake huyu atakuwa anaona majini. Wewe usione hapa katika mahata, basi mkifika hapo stage ufikiri wote watu wale, wengine majini, sema we uoni, una macho ya viazi. Lakini wenye madudu anaona, na wenyewe angalia jamaa katuona katushtukia, twende mbele, wanaondoka. Sasa utamsababisha mwenzio kile vile vitu anaona vitu hivi, mwambie usitokee machoni. Inshallah na wengine ambao wapo katika nchi hiyo, Guraya hapo na Fayazi Bekari hapo, anapapenda mzee Abubakari kweli kweli. Fayazi Bekari anajua mwenyewe anapapenda, nikimwambia anakumbuka, anafurahi sana. Tutaenda kufanya ziara na rafiki yake pale, mashallah, Allah amempa hidayah, tumepata faida zake, tumejifunza subira kutokana na yeye.
Basi inshallah.
Pia tutatembelea sehemu hizo na hapo Mombasa hapo, kwa sababu ya imekuwa kama kisiwa ile kuzungukwa na bahari, madudu mengi. Hivi sasa tutaenda na kasi mpya, ila safari hii so hata mimi nilivyoenda Mombasa kiutu uzima tu sijakuambia, lakini hizi siku za mwanzo mwanzo nilikuwa naotaota, afu kichwa kilikuwa kinanigonga kama msumari.
Ndiyo,
Nilimwambia mke wangu tu, akanambia unajaribiwa hivyo hizo salamu, ila nilipata na wenyewe mashahidi, na wenyewe ni mashahidi.
ndiyo.
Nilipofika pale katika Mombasa pale, kuna baadhi ya wazee waliwapa ujumbe watu wanaokuja kufanyiwa tiba pale, wakasema mwambie huyo shekhe dakika moja tutamrudisha alikotoka bila kujua. Tushatengeneza vitu vyetu, tushawavika watu, yeye anakuja kuviharibu. Wenzie wamekuja huku wakaondoka ni mabubu.
Wallahi tunamwambia tutamwamkia usiku tutamfanyizia. Nikasema ni maimamu walinifuata wakamwambia, shekhe, tunaogopa kukuambia utavunjika moyo, lakini tunaona ni hatari, lakini tumetumiwa salamu hizi. Nikasema hizo si changamoto. Nikajua unaniambia serikali ya intaki tena, japo nimechukua ruhusa, kumbe ni hivi vitu hivi hivi, waambie waje waongezeke, waje. Nilipofika pale Radio Rahma nilichokoza kidombe wale magwiji na wataka. Nimefika sehemu ya Sumbawanga, utasemaje we Sumbawanga, alafu mzaliwa wa Tanga kule kunani kwenyewe. Lakini hiyo yote too much, tunaye Allah na Mtume Muhammad. Kwa hiyo mimi niseme tutakuja kuomba dua na wachawi waliokuwemo humo, tutakuja na tutafanya kazi. Na safari hii kwa sababu nafikiria nitaenda na kundi kubwa, hata kwenye majumba kupunguza kadhia tutakwenda usiku na mchana. Sisi ni jeshi alilali mchana wala usiku. Kwa sababu hii tumeenda kuona ile picha, kwa hiyo tutajizatiti zaidi insha Allah. Tulifika pale tulifanya qiyamul layl, ndio tunachokitegemea bwana, hatuna uchawi mwingine. Safari hii tutahuisha siku zote na siku za sunna tutafunga mpaka tutoke ndani ya Mombasa na ushindi, na ushindi tunaotaka sisi kalimatullahi al-ulya, tumtangaze Allah, tiba na sunna iwe juu na mambo ya kishirki yawe sufla, yashindwe na yalegee kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, yashindwe na yalegee kwa jina la Allah na uweza wake. Mnacheka cheka nini? Fikiri nitasemaje? Ndo hayo tu kwamba insha Allah khairi. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghayril maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahir rahmanir rahim. Alif Lam Mim. Zalikal kitabu la rayba fihi hudan lil muttaqin. Alladhina yu'minuna